Nyash.
Eh.
Sina nyash.
Ah, na hiyo yote.
Wala ilibidi nimemgeuzia na ilikuwa kwa barabara. Nakwambia siku hizi niko na ma cravings hii wiki yote.
Mm.
Imekuwa ngumu kujicontrol kukula.
Mm.
Ndio maana nimeamua kunini kutengeneza hizi za detox.
Oh. We.
Ni spinach, carrots na cucumber. Nataka ni blend alafu nikunywe hiyo smoothie.
Mm. Oh.
Najua itanisaidia kucurb hizo cravings.
Mm. Eh.
Alafu nataka niende taona niko na njaa.
Sasa umeamua tu kunywa hizo.
Nataka kunywa hizi ndio nikifika tao nisianze kukula kula huko.
Mm.
Nimeitwa huko hivyo na baby daddy.
Haki wewe.
Baby daddy aliniambia niende anibaishie nguo.
Mm.
Nikatae kweli, unaona nikatae kweli bwana.
Ah, hapana mwana, enda tu.
Si nienda nibaishie hizo nguo juu hizo do bado zitaenda tu, zitaendea tu watu wengine nikikataa kwenda.
Mm. Enda tu akubaishie. Mm.
Kakate, kakate. Esther, kulikuwa na ginger hapa, sijui kama iko ama tulitupa. Nafaa kuongeza ginger na nini? Na ndimu, nifinyie ndimu. Ndimu iko hapa lakini ginger ndio niangalie kama iko. Kuchi kuchi baby. Kuchi kuchi.
Ndio vitu itakuwa na test.
Hey, although huwa kinabo ukikunywa bila kuchunga huwa kinasinya, lakini ukichunga ni tamu sana. Na mimi nataka kunywa hizo bila kuchunga ndio inishibishe. Nisikuwe na tamaa ya kukula kula.
Umekuwa aje wewe? Eh?
Kuchi kuchi baby, kuchi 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 baby, kanunga kanunga kuchi baby, kanunga kanunga kuchi baby. Esther, jana kuna mtu aliniambia ati sina ass. Ati fulani fulani sahi ametengeneza ass. Wewe na hizo workouts zako za nyumbani hata zikutengenezi, hakuna kitu zinakusaidia. Ona hata hauna ass. Ilibidi nimemgeuzia na ilikuwa kwa barabara.
Ah,
Unajua ass?
hapana sijui anti, niambie asi ni nini?
Aya, unajua nyash?
Eh.
Sina nyash.
Ah, na hiyo yote.
Wala ilibidi nimemgeuzia na ilikuwa kwa barabara na watu walikuwa wamejaa.
Wa, alifanya nini kweli?
Ai, watu wa gym najua hata wananga aibu. Eh? Nilimgeuzia nikamuuliza na hii ni nini? Sana wacha kelele wewe.
Alinyamaza, aliona aibu.
Alinijibu akaniambia, ukiona ya fulani imejibeba,
Eh? Nafikiria atasema ukiona yake.
ni mwanaume.
Oh.
Nikamuuliza kwani tuko kwa competition? Mbona anafanya ikae ni kama mimi na wewe dem tuna compete?
Wa.
Aki huyu mtoto ako na kelele wa. Oh, sija. Anashinda hizo ni mawati, hiyo kelele yote. Wah, nimemaliza kublend.
Sasa nifinyie hii ndimu alafu niwache ikae kidogo ndio nikunywe. Chantel, silie mama. Nasema silie na ndio nalia. Esther, hii ingepata avocado ingekuwa poa sana. Lakini sasa hakuna ova. Eh? Plus inashibisha, ukiongeza ova inashibisha sana. Alafu nilikuwa karibu kusahau hii black pepper. Nafaa kuiongeza kidogo. So, I think iko ready, smoothie yangu iko ready. Nitoe. Sichungi na kunywa tu vile iko hivyo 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 hivyo, lakini kinasinya hikyo kifiber. Black pepper tunaweka kadogo ka pinch. Sifai kuweka nyingi, ni kadogo tu. Alafu ichanganywe vizuri, akiona tu vile inakaa. Inanisinya, yani sijui kama hata itamezeka hii. Ina bo. Imeisha, imeisha, imeisha. Sasa nimebakisha like 2 cups za kukunywa. Nilikuwa nataka nikunywe 3 cups. Alafu nione kama nitakula tu supper ama nikose kukula. Itadepend na vile nitakuwa nasikia kufikia jioni. So guys, it's time for me to go to town. Sijui nakaaje. Luku iko aje? Luku ya nguo mmeona. Sasa ni luku ya face na nywele. Nilifika huko, nikaenda kwa shop. Akisi nimekaa shop kabla jamaa tokeleze. Alikuwa ameenda kinyozi kunyolewa.
Oh.
Ameniweka kwa shop like 1 hour ndio akakuja.
Eh.
Njaa imeniuma, kiu sana sana, nilikuwa na kiu mpaka nikawish ningebeba maji. Mpaka nikajipata tena nimekula mayai.
Wa mayai after umeshakunywa hiyo nini?
Nilikula mayai, nilienda nikanunua mayai moja boiled.
Mm.
Nikakula. Akakuja nikamwonyesha nguo zenye nimechagua.
Mm.
Na juu line ilikuwa ndefu. Akasema yeye hawezi ngoja ati niende kulipa kwa hiyo line.
Mm.
Tukasema tuende tukule lunch kwanza. Tukaenda tukakula lunch. Unaona, na nilikuwa nimesema ati leo nakunywa tu yes smoothie.
Bag.
3 cups.
Ujikute unakula.
Bag, bag.
Ujikute
Nikafika, lakini hakuna vile ningekataa lunch.
Mm.
Kama ni wewe ungekataa kweli.
Mbona sasa?
Tukakula, after tumekula kuna vitu zenye nilikuwa nataka kwa hiyo shop.
Mm.
Sana sana yeye kuna vitu alikuwa anataka na hazikukuwa, ikabidi niende tena shop ingine kuangalia huko.
Mm. We?
Nikaenda hiyo shop nikaangalia huko. By the way ndio nimepata hii dress ya blue, wacha nitaipima uone.
Mm.
Sasa hii shop ya kwanza ndio nimebuy hii nguo nimevaa.
Mm.
Shop ya pili ndio nimebuy hii dress.
Oh.
Hiyo shop ya kwanza ndio bado nimebuy hii nini inaitwaje, handbag.
Bye. Handbag.
By the way sinanga handbag. Zenye niko nazo ni kubwa kubwa na hata haziko hapa, huwa situmii hata.
Oh. We?
After hapo, after kutoka kwa hiyo shop, nikiwa tu kwa hiyo shop, hii shop ingine yenye nimebuy nini, hii dress ya blue,
Mm. Mm.
nikaona watu wa baba wanapita au wakumoni.
Ukaanguka nao.
Nikawashoot kwanza kidogo nikiwa huko juu, niko na hiyo video nitaweka hapo.
Mm.
Nikawashoot kidogo,
Mm.
nikaenda nikalipia hii nguo, nikatoka. Kutoka nikapata bado hawajaenda sana, si nikawajoin hivyo.
Mchezo gani unafanya Shante?
Oh.
Tuka dance dance hapo, nikarudi kwa ile shop ingine.
Shante, mchezo gani unafanya?
Nikaenda nikashughulika huko kumalizana na hizo nguo, nikarudi tena kwa watafuta penye walisema wanaenda.
Mm.
Huko ndio nimekaa kutoka saa 10.
We haki we auntie.
Tumekwanga tuko. Ongea baba Senegal. Sijui kama naimba vizuri ama naharibu lugha ya wenyewe. Wacha kelele mama. Ama naharibu lugha ya wenyewe. Ongea baba Senegal.
Onge gaga babo Senegal, onge.
Wewe.
We, aki tumedance, tumeruka, tumelia, tumefanya kila kitu, mpaka candle lighting, tumewasha mishumaa, tumeomba.
Mm. We.
Lakini nimetoka huko 6:30 kama bado wanaendelea, nikasema nisichelewe huko sana na tuko na watoto wadogo wanafaa kushughulikiwa walale.
Mm.
Nikaamua kurudi.
We.
So hivyo ndio imekuwa. Inakaa vizuri. Sancho akiona atasema mama na yangu, mama umeniacha tukaenda. Hao watu wote wanataka kuview mwili.
Sema hiyo.
Simu yangu imeisha moto. Wacha niji. So leo ni day 3 ya detox. Nimekuwa nikiblend nini carrots, cucumber, spinach. Although hii spinach yangu nimeiweka for 3 days imeharibika. Then sasa inabidi nimetumana aende akaniangalilie spinach ingine. Hii si poa, although kwa kamera inaonyesha ni poa but si poa. Imekufa kufa na siwezi iblend ikiwa hivyo juu ni kitu nakunywa hivyo direct. Sitaki ziniumize. So naanza kwa kuchonga carrots. Sitaki kublend na hiyo nini, na hiyo ngozi juu zimekaakaa. Si ati ni fresh vile, although ziko poa. Nitoatoe hiyo ngozi, alafu nizikatakate. Nikiletewa hiyo spinach niongezee. What else? What else? What else do I need? Ginger, sijui kama nilibakisha ginger. Although detox yenyewe sijaifanya vizuri. Nilikuwa nataka nifanye ile clean, ile yenye like ukiamka asubuhi, nikiamka asubuhi na kunywa maji moto, maji moto like 1 liter, ama hata kama si moto, hata kama moto ni kikombe moja, hizo vikombe zingine mbili zikuwe baridi. Then after hapo nianze kukunywa hii detox. But haijaweza kufanyika hivyo juu nilianza kuharibu day 1 vile nilienda tao, mara njaa ndio hiyo. Mimi ndio nilijikaranga, ningetafuta maji nitembee nayo, singesikia njaa hata kidogo. Nikajiweka kukula mayai, hata mayai si mbaya. Nikaenda lunch nikakula, nikarudi tena nikakula supper. Jana pia nilikula, jana nilikula Ni 2 meals, although meal ya pili sikukula ati vile. Meal ya pili nilikula tu juju, lakini bado nina count juu nilikula. For today bado sijakula. Sasa kama leo ndio nimefanya ile clean. So for that reason nita have kuongeza 2 more days. Leo ndio ingekuwa the last day, lakini nita have kuongeza 2 more days za kufanya clean detox. Yenye sikula kuli, kama ni kukula nifanye 1 meal a day. Hiyo inaitwa OMAD. Nifanye hiyo. Nakunywa hizi during the day na maji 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 maji, alafu jioni kuanzia masaa 9 saa 10 nikule food. Because I want to look good. I want to look and feel good. Unaona? So spinach imekuja, it's a handful as you can see.
Umeenda wapi kwani?
Na ni fresh. Nataka niongeze kwa hizi. Hii ni carrot, cucumber.
Eh?
Nitaongezea ginger.
Nani haya?
Kisha baadaye nifinyie ndimu ndio hii. Alafu niongeze black pepper kidogo.
Mtenda kwani? Esther. Mtenda kwani?
Ndimu na black pepper naongeza after nimeblend. Nakwambia, na sijui yule gym instructor ataficha wapi uso yake after some few months. Although si ati namfanyia, I'm doing this for myself. Juu nikisema ati nafanyia mtu sitawahi toboa. Na guys, mnaweza sema ati oh, nimemuingililia sana sijui nini, lakini hiyo people hamjui chenye huyo mtu alinipitishia April. Wewe kijana wewe, chenye alinipitishia April. Mimi nilikuja gym March, nikakwambia vizuri what I was going through, how I was feeling. Sikukuwa nasikia vizuri hiyo time, nilikuwa mgonjwa. Sasa singeweza kutrain kama watu wengine, nikakuelezea tu vizuri. Nikaanza kutrain peke yangu kwa sababu singewezana na workouts za watu wengine. Lakini sasa sijui ni nini ilirudi ikakuingia baadaye, ukaanza kuniingililia mpaka unafanya watu wengine pia waanze kuniingililia vile sijui niko lazy sijui nini. So hebu tafutana na watu wa kitambo waulize kama mimi nakuanga lazy kwa gym. Na after hapo juu nilifika mahali kanibo nikatoka hiyo gym nikarudi nikakaa kwa mlango. By the way nimekaa sana kutoka April mpaka July. Sasa ndio nimerudi tena kwa story za kutrain. Ili ni waste. Na hata after nimetoka bado hukutosheka, bado unanifuatilia huku nje ati oh sijui nini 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 nyefu nyefu. Si ungeridhika tu. Mbona hapo nyuma vile nilikuwa naona tukikutana huko unaongea. Sasa nimeanza ku work out from home unaongea.
Look good. Always look good. Don't worry about what's happening around you. It doesn't matter. Always look good.